We naye vipi, kilichokurudisha ni nini mpaka unakuja kuingilia maugomvi yasiokuhusu hapa?
Hapa mimi nimesahau simu, umeiona?
Ah, siulize hivyo. Shika.
Asante.
Hiyo nayo simu bora mawasiliano.
Mimi sikuwezi bwana.
Nendaga huko. Uniwezi ni kwamba unibebe mgongoni mimi.
Kwetu Temeke. Oh.
Za mdau shangazi?
Sio salama kabisa. Kwa nini usingeniambia kama Posa ameshapata fahamu kuliko kuja hapo na kunifedhehesha?
Hapana, nahitaji kukutana na wewe ili nikueleze kilichotokea. Alafu kingine, ile nguo ya ndani ya Posa ninayo.
Nitaweza vipi kukuamini ikiwa mwanzo ulinidanganya? Umenipotezea muda wangu bure tu. Ni bora ningefanya tu mambo yangu.
Niamini, nina uhakika ninachokifanya.
Sawa, basi tukutane Toroka Uje ba.
Ah, sawa.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wao uko hoteli, yani huku kwetu.
Hivi kweli kuna mtu alikuwa anatufuatilia au? Maana mimi nimeshindwa kula ugali wangu vizuri kwa kustarehe. Jamani. Mimi naona hapa kuna kitu kipo tu kinachoendelea, sio bure. Maana haiwezekani simu ite nyuma ya choo.
Dalali, mbona unalalamika ukiwa peke yako? Uzima upo kweli hapo?
Kuna mambo yangu tu madogo madogo hapa yananichanganya. Ndio ninatafakari jinsi gani ya kuyatatua. Ehe. Mbona nimesubiria sana simu yako kwa muda mrefu afu naona kimya? Au dili limefeli?
Halijafeli. Wewe si nilikwambia nenda kumtupa yule bwana? Maana hana wateja wa maana. Tungeishia kuzunguka tukutwa mzima.
Lakini yote hayo umeyataka wewe. Eh? Mtu kama yule wewe mwambie, akikuelewa asikuelewe atajijua mwenyewe. Cha msingi na cha umuhimu sisi jambo letu linyooke. Haya, twende.
Kinu hapatikani na nimejaribu kwenda mpaka pale alipokuwa anaishi nimekuta pamevunjwa. Kwa hiyo tusikilizie mpaka baadaye kiwa hewani mimi nitakucheki.
Ehe, mimi nilijua tu kwamba mtoto mikazo huna. Nilijua tu ili dili unataka kuja kumpa huyu mpumbavu mwenzio. Kumbe ndo maana nilipokuwa na kushirikisha swala la Namala ulikopo kama unajitoa.
Wewe Kizibo vipi babu? Mimi si nimekuja huko ili tuuze vile vitu kwa haraka. Mbona unachonga ngeka kiasi hiko mwanangu?
Mapulupulu, wewe unafuga malazi ya nini? We mchane, akichukia atajijua mwenyewe. Yaani wewe ushindwe kunishirikisha mimi kwa kumwogopa yeye. Wewe umesikia wapi? Yaani mwanaume kabisa uliyekamilika, lijali. Unachanganya mapenzi na kazi. Wewe umesikia wapi? Nauliza wewe umesikia wapi? Na kama kuna injinia yoyote yule basi hii soma hiyo.
Wewe unajua ile dili imetoka wapi? Au unajilopokesha tu? Mapulupulu, kuanzia leo mimi nimekukataa. Sina ujamaa na wewe, sina undugu na wewe. Mimi nilijua tu ndo maana nimekufuatilia mpaka huku.
Wewe Kizibo. Kizibo.
Eti naye kakuua. Nisikilize, wewe yule achana naye. Kwa sababu gani? Mwanaume haususi. Sisi tunakaaga mezani, tunaelewana, tunakubaliana, mambo yanaisha, tunafanya kazi. We mwanaume kabisa unasusa, unachokisusa kitu gani? Na ana bahati angeendelea kukaa hapa. Madumu yangu maji hayana, ningemsusa kweli yule. Yaani ningemsusa, ningemchamba kabisa akachambika kama mweupe. Yaani akitembea mainzi wamfuate. Mbavu.
Kwani dhumuni la Mkuta ni nini hadi kuchukua nguo yangu ya ndani? Na aliniambia kuna sehemu anaenda kufuatilia ishu na itakuwa na faida kwa upande wangu. Ni ishu gani hiyo? Kalala mkwezi siku zote alikosi nazi. Ngoja nimsubirie atarudi tu.
Vipi, umekamilisha jambo langu?
Ndio nimeshakamilisha. Ila nahitaji kujua dhumuni yangu wewe kuja nao ni nini haswa. Wakati jua tumeshamfanyia kwa ustazi na hali yake imeshakaa sawa.
Hapana. Wewe huwezi kutujua sisi kiundani. Magonjwa kama hayo hayawezi kutibika kwa maustazi wala kwa mganga wa tunguli. Hawa wanachokifanya ni kuyapoza tu, ila kupona moja kwa moja inahitajika masuala fulani hivi ya mila, umenielewa? Sijui, ambayo yamechanganyika na dawa. Na kingine, sio kila mganga atajua chimbuko la mtu.
Na kwa nini usimshirikishe yeye mwenyewe?
Ni mwiko mkubwa sana mwenyewe kufahamu hilo, umenielewa? Sijui. Na kingine, Posa mbishi sana. Hivyo nafikiri nikimwambia ninayomfanyia yeye atanielewa?
Basi sawa, ngoja nikupe. Nitakuwa nimedondosha hii.
Sasa unadondoshaje? Swala muhimu kama hili unakuwaje mzee? Sasa nisikilize, fanya haraka sana, pita hiyo hiyo njia uliopita. Mimi nakusubiri hapa hapa, umenielewa?
Sawa.
Basi fasta, nenda wewe, nakusubiri hapa hapa, siondoke, umenielewa?
Ah.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani
Kwani huyu Kino atakuwa ameenda wapi? Na muda wenyewe unazidi kwenda, asije kanitafutia matatizo.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number.
Karibu.
Mambo vipi?
Safi Kizibo, kumbe wewe. Hivi Kizibo, nimekukataza mara ngapi kunijia nyumbani kwangu usiku? Ukizingatia mimi sina vyumba viwili. Nina chumba hiki kimoja. Unanijia usiku kama huu. Je, ningekuwa na mtu wangu? Ingekuwa angetufikiriaje mimi na wewe? So ungekuwa ushaniharibia. Naomba hii tabia uiache. Yaani badilika.
Yaani mpaka unaona nakuja hapa ujue na shida zangu binafsi. Na mimi siwezi nikakurupuka tu nikaja kwako hivyo.
Kwa hiyo shida zako zinakupata usiku tu, mchana.
Tuachane na hayo. Mimi na shida ya shilingi 2000. Kama unaweza kunipa shilingi 5000, nitakuachia simu yangu bondi. Kesho nitakuletea. Maana yake nina nenge sana, yani hata usiku sijui nakula vipi.
Kizibo, wewe kunilipa mimi huna. Kama umehangaika leo kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka usiku umeikosa 2000, ndio utapata 5000 kunilipa kesho. Sasa sikiliza. Mimi sitaki magomvi. Najua hii hela nikikukopesha itazaa magomvi kesho. Kwa hiyo sitaki kugombana na mimi, mambo ya mtaani hapa makelele siyawezi. Fanya mambo mafupi. Shika hivi. Nimekupa wala sikudai.
Asante.
Alafu hivi leo umefanikiwa kuonana na Kino?
Hapana. Sisi wenyewe kutokea mchana tunamtafuta, maanake alimpatia maporoporo dili ya kuuza vitu vyake vya ndani.
Sasa mbona mimi hajaniambia chochote?
Haya, poa, baadaye.
Alafu tabia yako uliyoifanya leo kwa Namala sijaipenda. Na vipi Dali Masudi alikupatia simu yako?
Ndio amenipatia.
Haya, salimia.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.
Vipi, mbona mpaka sasa ipo nje na mlango umefunga?
Hilo ni jukumu langu, kama kulala nje au ndani wala hata haikuhusu. Unaweza kuniambia huko ulikokwenda kulikuwa na ishu gani ya muhimu sana mpaka ulitaka kunishirikisha? Na kwa nini hukuniambia?
Unachozungumza kina kweli, lakini kwa bahati mbaya jambo sikufanikisha.
Hongera. Na hii nguo yangu ya ndani ulikuwa unaenda nayo wapi?
Hiyo mimi nilikuwa nataka kufanya surprise. Na hiyo issue ya hela nilokuambia, nitegemea nikipata hela yangu nikununulie nguo ya ndani. Na hiyo ilikuwa kama kipimo tu.
Ah, kumbe. Haya. Nilikuwa hata sielewi. Nilikuwa naona mambo mengine tena.
Da. Kumbe nilidondoshea huku.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke.
Wewe dadako nimemkuta?
Shikamoo.
Marahaba, dadako nimemkuta.
Dadangu amesafiri na atachelewa kurudi. Ila kama una lolote niachie, akirudi nitamfikishia.
Hilo lolote mimi silijui. Namdai takriban 55,000 ya mchezo. Hivi unavyoona watu wamenikalia kooni wanataka pesa zao. Hapa siondoki na kule sirudi bila chochote. Na kama kuna lolote naomba nikauze nirudishe pesa ya watu.
Sasa mimi nakuamini vipi?
Wewe unataja imani kwenye pesa za watu? Eh? Sikiliza, mpigie haraka iwezekanavyo. Na weka loudspeaker nimsikie.
Halo mdogo wangu Namala.
Dada, kuna mama hapa kaja mnene mnene anasema unadaiwa la mchezo.
Ba, kweli ananidai huyo.
Mimi naona hamueleweki.
Sasa hili naenda nalo wapi sasa?
Hatujamalizana bado. Alafu sikiliza nikwambie. Nitarudi tena. Sijamaliza. Ala, mimi nimevurugwa leo, akili sio yangu kabisa yani. Sielewi hata kidogo.
Mungu wangu, sasa hiki nini yani?
Unajua yule rafiki yako mpenda vya bure, nilimuona kabisa anataka kuleta uzito katika hili. Na ndio maana jana mimi nikakwambia tusiende kumwangalia Kinu kwa fundi Hamza. Ila upepo wa leo, yani ninavyozungumza leo, naona kabisa hela ipo.
Hana akili yule. Anataka kufanya mambo kuwa magumu wakati njia nyepesi ipo. Alafu wewe ulijuaje kama Kinu ana mahusiano na fundi Hamza?
Yaani unapenda kumchimba mtu wewe. Usichokijua kwamba hii cha ng'ombe hii mimi ni mkulungwa. Yaani hapa mimi kitovu changu kiko hapa, vitu vyangu vyote mimi viko hapa. Sijui umenielewa ndugu yangu. Na sio fundi Hamza tu. Yule ana mahusiano hadi na mjumbe mzee Mabewa.
Wewe kweli mkongo. Maana mimi nimejitahidi kumpigia simu Kinu mara kwa mara sijampata.
Hivyo unamjua fundi Hamza vizuri wewe? Yaani yule akitaka la kwake, aachi kitu. Yaani atahakikisha anaichukua simu ya mwanamke anaizima. Na ikiwezekana anaitia password kabisa. Yaani anaipiga pini kweli kweli, ili mradi tu isipatikane, ili amalize mizigo yake kwa wakati bila kuchelewesha muda.
Sasa kama yule mwanamke wenyewe anatafutwa kwao kwenye simu hapatikani itakuwaje?
Hayo ni mambo ya watu. Yaani mimi nilichokifanya nimekupa dondoo tu rafiki yangu. Sawa. Hayo mambo mengine tutaenda kujua huko huko.
Sawa, mna shida.
Bismillah. Yaani leo kuna vitu tu vidogo vidogo tunaviweka sawa, maisha yanaenda. Umenielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa. Kazi kazi.
Usipende kumchunguza chunguza.
Wewe Posa, fanya haraka bwana, mimi nataka kuondoka.
Jamani, wewe naye mkuta kupiga mikelele hivyo nini? Kila mtu ajue kama kuna kitu unataka kunipa au kitu gani? Ehe, alafu mkuta jitahidi lile jambo lako la jana leo lifanikiwe. Na likifanikiwa tu usisahau kununulia. Kipimo kile cha nguo si unacho? Usisahau tena mambo yakawa kama jana.
Kipimo hiki hapa ninacho.
Ah.
Sasa ndio nini kushikilia kopo la mkojo muda wote hivyo? Eh? Watu wakipita hapa itakuwaje?
Mtu gani wa kushangaa na kuona hiki kitu cha ajabu jamani? Watu wanakaa na vyoo ndani na mwisho wa siku wanaita uzungu. Itakuwa mimi tena wanakaa pamoja na ili kojo na vitu vingine vizito ambavyo hata kusema havisemwi. Itakuwa hiki kichupa chenyewe hiki hata hapa hakijafika kweli.
Sawa basi nenda kalimwage.
Haya ndo naenda. Alafu kingine sasa nichukulie dazeni nzima 12, ila rangi ziwe tofauti tofauti. Watu wasije wakasema oh, anavaa nguo za kufanana fanana, sitaki.
Ah, sawa nimekuelewa.
Fanya hivyo. Ah. Nikafurahi nini huyu bwana?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha
Mkuta. Vipi?
Poa.
Wapi hiyo?
Naenda kwenye mihangaiko yangu.
Ah, basi kama hautojali, nilikuwa naomba dakika moja ama mbili ili tuweze kuzungumza kidogo.
Ah, wewe usijali, ongea tu.
Unajua Mkuta, Posa ananilaumu lakini kuna kitu mimi kinanichanganya sana akili yangu.
Ndio.
Siku ambayo nileta mboga pale, nilimkuta kuna mama amesimama mlangoni kwake.
Yupoje huyo? Na alikuwa anafanya nini?
Kiukweli sijui alikuwa anafanya nini. Ila ni mnene mweupe. Na ndio alomkabidhi ile mboga. Ila kinachonichanganya, kama ile mboga ilikuwa na shida, ingenizuru hata mimi. Kwa sababu ile genge ndo mara kwa mara huwa anachukua mahitaji yangu.
Ah. Kuhusu hilo swala la mboga mimi sijajua. Ila kwa maelezo unayonipa, huyu atakuwa shangazi yake Posa. Na hivi ninavyokuambia, aliniagiza nguo yake ya ndani ya Posa nimpelekee. Na kuna dawa alinipa nikamwekee Posa kwenye chai, ili tatizo lake liishe moja kwa moja lisijirudie.
Yaani Mkuta umenifanya mpaka nimecheka. Toka nimekuwa na kufikia hapa nilipofikia, sijawahi kuona hata siku moja tatizo linamalizwa kwa nguo ya ndani. Sikiza nikwambie Mkuta, usije ukasababisha matatizo yakawa makubwa zaidi ya yale yaliyotokea. Huyo shangazi yako wewe unamwamini?
Kwa muonekano wake sio mtu mbaya. Si unajua shangazi ni baba.
Mkuta, maisha hayana usawa hata siku moja. Watu wanalala ulalo mmoja, chango moja, baba mmoja, mama mmoja, na wanafanyana mabaya. Sembuse shangazi tu.
Sawa, nimekuelewa bwana.
Kimti. Vipi mbona kwetu asubuhi asubuhi kuna nini?
Shangazi, sasa hivi mimi nimehamia huku.
Hatari. Kwa hiyo wewe ulisubiri mpaka upate matatizo ndio uje pale kwangu? Kwa hiyo tusingeonana hapa hayo mambo mimi ningeyajuaje?
Hapana shangazi, sio hivyo. Kuhamia kwenyewe nimehamia jana tu. Na nimehamia kwa sababu nimepata kazi kiwandani hapo ili niwe karibu na kazi. Sio kule Mbagala, ni mbali. Nilikuwa inanichukua sana nauli kwenda kurudi.
Sawa kama ndio hivyo. Ila nyinyi ndugu wa baba mna matatizo. Karibu.
Basi baadaye nitakuja.
Wewe njoo, mimi nipo.
kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke.
Mjumbe, mimi nimekuja kukupa taarifa. Unajua Kino alipatwa matatizo. Kwa hiyo akaniomba aje kukaa pale kwangu kwa sababu mambo yake hayakuwa sawa. Ili mambo yake yakishakaa sawa ataondoka. Lakini cha ajabu tangia jana hayupo nyumbani. Yaani toka alipoondoka mpaka saizi hajarudi. Na nikimpigia simu zake simpati na wala sijui wapi pa kumtafutia.
Nisikilize, yule binti ana mambo mengi, inawezekana hivyo kwa watu zake sisi hatujui cha kufanya. Wewe kwanza mtafute kabla ya kwenda polisi.
Mjumbe, samahani. Kuna tatizo limetokea kwa fundi Hamza. Kuna binti kajinyonga.
Hebu twendeni sheka wa kinu huyo.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da, oh, oh.
Mbona Mkuta mpaka sasa hivi hajafika? Au kuna sehemu kapitia nini?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da, oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da, oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke,